Bwana, shukrani sana kwako Mtanzania ambaye umetupa imani Bongo5 TV kama mahala pekee ambapo unaweza kupata zile taarifa za uhakika na kwa haraka kutoka ndani na nje ya Tanzania. Naitwa Julius Msagati, unaweza kunifuata Instagram kama msagati_tz, inakuwa poa zaidi. Lakini leo nipo katika himaya ya Fido Vato, mwanamuziki ambaye anafanya poa katika industry ya muziki wa hip hop kutoka jijini Arusha. Pana mengi ambayo natamani kuweza kushare na wewe kuhusiana na yeye, life yake binafsi pamoja na ile crew nzima ambayo iko chini ya uongozi wake. Karibu.
Niggas from the ghetto. Joe, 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 shorty. Joe, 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 shorty. It's your birthday, and we gon' party like it's your birthday. Find me in the club, Kenya, UG, Dar es Salaam. Put your hands up.
Put your bottles up.
Wako wapi machizo kweli? Wako wapi mabito kweli? Wako ndani ya club, kama wako kwenye kona, wako kwenye bar.
Vato, ni aje bro?
Yeah, mambo vipi?
Kama kaa harakati.
Fresh baba. Mzuka sana baba.
Hii inaitwa Vato Loco Soldiers.
Yeah, Vato Locos family.
Vato Loco Family, au sio?
Yeah,
Sawa bwana. Wewe ni kama brother, wewe ni brother wa hii crew, si ndio?
ndio.
Labda ningeweza kupata maelezo kwanza kutoka kwako. Hii Vato Loco Families ni nini na imeconsider watu gani ndani yake?
Vato Loco Family ni crew ya zamani sana ambayo sisi tulikuwa tunajiita Vato Loco kabla hata ya Nako Tunako, kabla hajapataga jina la Nako Tunako. Unajua mimi nilitoka kwa kikundi cha Nako Tunako.
Okay.
Kwa hiyo Vato Loco ni kitu ambacho tulikuwa tunajiitaga zamani sisi na kina Lord Eyez na Bunako tulikuwa tunajiita Vato Loco. Kwa maana ukienda hata ukimwangalia Lord Eyez, Bunako man, utaona wote wameandikwa hapa hivi, wamepigwa VL.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ulikuwa huwezi kipindi hiyo kuingia crew mpaka uchorwe hii. Kwa hiyo wote tulichorwa na mkono. Kwa hiyo Lodi anayo hapa, mimi ninayo, Boo anayo, wazangu nao ambazo tulikuwa Vato Loco.
Okay. Ilikuwa ina tafsiri yote hiyo tattoo hapo?
Yes, Vato Loco is mean crazy gangster.
Ah, okay.
Ambaye ni crazy gangster ambaye sio labda ni kichana hivi kama kopo, no. Ni mchizi, inamaanisha ni kijana mdogo ambaye ana hasira na maisha mazuri. That's why it's called Vato Loco.
Okay.
Crazy gangster ambaye anaparangana apate mashaka. Yeah.
Nini ambacho kilikwenda kuvutia mpaka ukasema ngoja nisimame kwa miguu yangu na nisaidie vijana wengine?
Sio labda kuvutiwa na kitu, ni kutokana tu na ile mabadiliko, watu wali separate, unajua wengine walienda kuishi Dar huko, na Lord Eyez walikimbilia Dar kuna vingi. Kwa hiyo Nako Tunako kwanza iliingia, watu wote wanajua kwamba iliingia matatizo kidogo. Crew kama ikawa imekufa. Kwa hiyo mi kuja na Vato Loco ni kitu ambacho kilikuwepo.
Okay.
Ambaye hata ukisikia mistari ya Jinako kwenye ngoma moja inaitwa Pande Hizi, anakwambia Nako Tunako Vato Loco ma leaders. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo ambacho Vato Loco ndo kilijijenga Nako. Bila Vato Loco hata Nako singekuwepo.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya muongozo wa Nako imekufa, basi mimi nikaona why, kwa nini si represent kitu changu mwenyewe ambacho kilikuwaga nilianza nacho day one, ambacho ni Vato Loco.
Okay.
Kutokana pia jina la Nako wenyewe lilisha ingia gepu fulani, afu watu wenyewe crew haeleweki, kila mtu anagombania kuwa namba moja moja, si unajua?
Kila mtu kiongozi.
Kila mtu kiongozi, unaambiwa kila mtu kiranja. Lakini sasa unakuta wamekuja kupeana uviranja, wengine wamekuwa viranja, wengine ma one star.
Na Vato, unazungumziaje sasa mapokezi ya wakazi wa Arusha na kaskazini kiujumla katika kazi zenu?
Ase watu kwanza ni kwanza watu tunawapenda sana. Watu wa Arusha wanatupenda, wanasikiliza muziki bila hata kupigwa labda kwenye redio gani gani, lakini watu wanajua ngoma zako. Wewe usitegemee labda siku hizi, ngoma yangu haijapigwa sehemu fulani labda ikakata moyo usifanye muziki. No, no, no. Watu wana investigate muziki, watu wako kwa net sasa hivi. So unajua sasa hivi ma technology.
Yes.
Kwa hiyo kama unafanya kitu kizuri, keep going.
Watu wana respond.
Watu wana respond. Kwa hiyo respond ya Chuga ya watu ni nzuri sana. Sema respond ya masponsor, ya mapromota ni ndogo.
Presenters. Radios.
Okay.
You understand? Watu wako wanataka mziki wanaupenda, ukiwaandalia sehemu watakuja. Lakini mapromota hawataki kutupromote vitu vyao.
Tana request wimbo wa Big.
Hawatuamini wakati watu wetu wanatuaminia. Ukipiga watu na wanaletaga watu wao wa huko, tunakuja tunawafunika. Lakini wao mapromota hapa hawana moyo wa kusema da, tuwape machali hiyo wanafanya kazi au tuwasapoti, lakini watu wanashoboka.
Yeah.
Wanashoboka. Ukiona wanatoka huko, mzee, rafiki yangu bebe.
Mtu wa
Watu wanawashobokea wabongo, wanaona kama hawa Wanyamwezi. Wakati Wanyamwezi wako nao hapa. Wale wenyewe mpaka Viswahili vyetu ujanja wote unajulikana kutoka wapi.
Arusha.
Sasa why, kwa nini uende kuchukua photocopy wakati una original? Basi support cha kwako cha nyumbani. Kwa hiyo mapromota wanatakiwa tuwekee majani, tuwafanyie kazi.
Okay.
Na hata ikija pia kwenye hiyo sometime wanatuita kwenye kazi, japo pia wanatubana. Na wanajua kazi yetu nzuri, bado hapo wanatubana.
Wanawabana katika mfumo gani? Wanawapa limitation?
Wanatubana kwenye malipo.
Okay.
Atalipwa mtu wa daa milioni 2, wewe atakuja atakusomesha, atakwambia nakupa 200,000 sawa. Unanisoma? Kwa hiyo hiyo inakuwa inatu let down sana. Kuona tunadharaulika, ni kwamba unaona da huyu jamaa unaona that guy is so better, yani kama sio binadamu sisi, yani unaona da ameshoboka. Wakati ki real music machizi wanaweza na wanakalisha. Kwa hiyo inauma. Inauma sana kuona watu wetu wenyewe wanashoboka na
Kimataifa.
watu wa nje tu, ambacho cha kushobokea nyumbani tunaweza tukajenga meli. Unaona?
Aina ya mziki ambao unafanyika Arusha ni wa tofauti sana na maeneo mengine Tanzania.
Kabisa.
Hii kitu mmebuni vipi au mmeona nini mpaka mkaja kivyenu vyenu kiasi kwamba mziki ukipigwa popote pale unajua kabisa this is A Town?
Chuga.
Yeah.
Because that's where the real music comes from. So whatever real music plays somewhere, unajua hii yenyewe hii.
The real hip hop.
Lakini ikipigwa ile makushabu unajua kabisa hii ni kushara hivi. Ipigwa ile kitu ya Chuga mwenyewe sasa hii kitu ya Chuga hii. Unaisikia kwanza, yani kwanza ile lafuzi yake, slang zake, yani pia zinafurahisha. Unajua kabisa zinaenda na beat. Afu hata maneno fulani yani ni matamu.
R inakaa kwenye R, L inakaa kwenye L.
Lakini sio MC ana rap flat, anasema ana rap tu, nilikwenda sijui.
I said, ulishawahi kufikiri kwamba hali itakuwaje kuja kutokea crew ambayo ikawa more hot kama nyinyi? Mnadhani inawezekana kwa Arusha?
Sababu hamna wote wote hapa Chuga zaidi ya sisi.
Nobody hapo story, no story.
Yaani si hatufichi kweli, lazima sasa tu sijui legend, hamna cha legend. Ma legend yenyewe kina Tupac na kina Bob Marley walikufa huko. Kwa hiyo hapa kuna new generation. Kama kuna ma legend ambao wapo sawa tu, walikuwepo huko zamani, wana maawodi yao ya chuma yale hayana maana. Lakini sisi kwa sasa hivi tunafanya mziki na tunajiamini kwamba hakuna mwanamuziki yoyote, sio Chuga tu, TZ, hip hop yoyote. Kama akiona ni vipi tunaikiwa stage hapo.
Tufanye kazi.
Na watu wasiogope. Sometimes najua Arusha MCs wengi wa Arusha hapa nikiwachana kidogo tu wanaona huyu jamaa atatupasua, huyu jamaa ndo zake sijui na unaenda studio karapu tuone utamu wake.
Okay.
Nawaambia hivyo kama
Ulishagundua changamoto kwa labda kuna watu ambao wanakuwa wanahanya nini jinsi ulivyo katika katika hivyo?
wanahanya hamna. Wao wanahanya tu, ma MCs wanahanya wote hao kina JCB kina nani. So inabidi kwa
Ni kawaida tu kuhusu kiwanja.
sababu wewe mwenyewe ukiwacheki walivyochoka ni noma. Msanii pia anatakiwa asichoke. Tunaona mfano kwa kina Diamond, kina Harmonize, wale watu wanaingia magym daily, wao wana muonekano mzuri na bado waweze kulive long. Kwa hiyo kama msanii ujishughulishi tu unategemea uimbe tu muziki kwa konyagi, that's really wrong. Mi nafanya hivi mazoezi labda nimechanika hivi kwa ajili pia ya afya yangu, afu nisizeeke haraka na magonjwa gonjwa nini, na pia na muonekano pale kwenye stage ni muhimu sana.
Okay.
Kwa hiyo wao wakianya ni wao tu wanaanya, wanajua kwa nini wanaanya, because wao wanachokirapu sisi ndo tunachokifanya. Wao wanarapu kwamba wao ni magangster, kumbe wao ni mawangster. Unajua hamna kufeki.
Yeah.
Wewe huwezi ukatoka tu huko PPF kwenye nyumba Ya mashavuni pikiwa vimayai na sausage, ukaja ukaimba eti mambo ya soko kuu, nimehustle, nimeuza scrap. Hiyo utakuwa unadanganya watu. Wewe waambie tu nilikuwa naamka mama anakorogea mayai mawili.
Hiyo napenda tu hiyo mbona.
Asubuhi.
Hey, but yeah, there's other people they gonna like it.
Kwa sababu si wanakaangiwa.
Kuna mafansi wako pia ambao wanakaangiwa hivyo.
Yeah.
Lakini useme hivyo eti umetoka kwa hapo unasema ulikuwa unauza scrap. Sasa hiyo ni kazi ya watu wengine ambao wanauza hizo scrap wanajua.
Wanataka kuone sasa ukiwa unauza scrap.
Inakuwa vipi?
Hawaoni wala hawapati hadithi.
Waone. Hivi kweli huyu aliuza huyu? Watauliza, ah, huyu wapi alikuwa anakaa PPF mayai mawili? Kuna hiyo mtu ambaye anakopi, anakucheki, anakukopi life yako, ndo anaitwa Masaka.
Nafanya ya nini?
Okay.
Kwa hiyo it's not everybody Arusha is hip hop. No.
Yeah.
Sio kweli. Sio kweli. Mimi nasema hivyo kwa sababu mimi si ndo king.
Yes.
Alafu mimi nimecrowdiwa na street ya Ololo. In Ololo that's where music come from. All the hip hop. Na kutunako kutoka Ololo, Spark Dog yuko Ololo, sijui Bunako Ololo, The Hustler Ololo, Lord Eyez Ololo. Machizi wote wametoka vile vichwa Ololo.
Ololo. Ololo niggas.
Ololo niggas. So kwa hiyo yani tumezaliwa pale katikati ya town. Kwa hiyo sisi ndo tunatawala town. Iko wazi inaeleweka. Kwa hiyo ndio hivyo nasema. Kwa hiyo watoto wa PPF sijui hawa kina Davani wana rap rap, they can never get there. Kwa sababu sio real MC. Hao watarapu tu, namwiga Kendrick sijui nani nani huko.
Yeah.
Acha wapige kelele.
Kuna wengi sana ambao walishatangulia katika industry kutoka Arusha.
Yeah.
Nadhani labda wangeweza kutoa mchango mkubwa sana kuweza kukuza soko la mziki kutoka hapa Arusha. Mchango wa hawa watu ambao wameshatangulia mbele unaonaje?
Mungu tu atawajaji hao. Unajua kumsaidia mtu wewe mwenyewe pia unaweza kumsaidia mtu, sio lazima uwe tajiri. Unaambiwa kutoa ni moyo. So kama mtu alikuwa kweli ana moyo wa kuwasaidia, kwani vitu vizuri sio vinaonekana? Watoto walikuwepo tu, hao watoto mpaka walikuwa dawa, kuna kipindi alienda dawa alikimbia huko. Walikuwa kule. Mabraza waliangalia. Kwa hiyo unajua pia huwezi kumforce mtu amsaidie mtu fulani. Na mtu ana feeling zake. Kwa hiyo mi na feel kuwasaidia watoto kwa sababu nawajua. Alafu mimi mwenyewe pia nishasaidiwa na watu katika maisha. Mimi nilikuwa nichaliwa tu Ololo. Kipindi yangu hata sio alikuwa sio Zimba. Wala nini, nilikuwa ni mchizi wa mtaa, tumekuza na kotunako, tumeuza mitumba, tumeuza maganja ya kutosha. Kwa hiyo mimi kuwasaidia hawa ni kuona hawa machaji wanateseka, alafu wana kipaji. Alafu unajua machaji kama hawa na hii kipaji yao, wasipopata msimamizi, watu wataoa. Watawachimba sana. Yaani watachukua hela afu wao mwishoni watajikuta hawana kitu. As MCs hapa Arusha wako from Monday to Sunday yake. How tunajengaje taifa? Tunakuwaje kioo cha jamii kama wewe unakuwa tu from Monday to Sunday konyagi, afu uko kwenye game long time, huna kitu, umechoka huko kwenye Kibaha. Yaani hata ukikutana na pengine, huyu jamaa vipi huyu? Sasa hapo tunafeli. Tunafeli Arusha. Tunashindwa kujiweka kwenye muonekano na kazi ya muziki ni entertainment. Kwa hiyo lazima utengeneze muonekano wako. Uwe na afya nzuri, ukitokea kwenye TV mtu anaonekana, umependeza kijana.
Unadhani hiyo ndio sababu iliyokwenda kupelekea kuweza kudrop kwa baadhi ya wasanii wa Arusha?
Kabisa. Lazima you have to take care of yourself. When entertainment work, lazima utaka hata ukipiga picha yako uonekane unavutia watu. Kwa hiyo appearance ni kitu kikubwa sana pia kwenye music. How you look. Amevaa nini chini? Kwa hiyo nini? Wanaangalia, ile timu nini mpya.
Okay.
Nyama.
Mulishiriki juzi katika ile show ya Wasafi.
Ndio.
Lakini nimeona kuna ngoma fulani ambao mmefanya iko sasa hivi nadhani.
Yeah.
Mlitamka bless fulani kwa Diamond. Mchango wake ukoje kwenu?
Hii ngoma mpya, mchango wa Diamond. Mchango wake ni mkubwa tu sana, ndio maana mpaka sisi sasa hivi unatusikia sana.
TV yake tu kwanza ni mchango mkubwa sana.
Okay.
TV yake ya Wasafi inatupigaga sana yani. We don't even know how to thank him, you know? Kwa hiyo yeye pia yani zamani huwezi ukapata tu media ikakupiga tu. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana yani sana. Sababu huwezi ukaingia tu kwenye in someone media and been taking over your songs and just playing, playing, playing. Na someone is okay with that na ni hip hop. Na yeye afanye muziki wa hip hop, alikuwa anafanya lakini ndio basi anajiandaa. Na ni mtu mwenye roho nzuri sana. Kwa hiyo yani shukrani zake tu, yani saluti kwake fresh. Yeah.